Karibu katika safu ya Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi. Jina langu ni Ahmed Mnette na hii ni Poa TV, na leo tunaenda kuangazia historia ya mji wa Bagamoyo. Bagamoyo ni mji wa kihistoria na maarufu sana nchini na duniani kwa ujumla. Hali hii inatokana na ukweli kwamba ulikuwa makao makuu ya serikali ya wakoloni wa Kijerumani wa Afrika Mashariki, uliojumuisha nchi za Tanganyika, Rwanda pamoja na Burundi. Baada ya wazungu kuligawa bara la Afrika kupitia mkutano wa Berlin mnamo mwaka 1884 hadi mnamo mwaka 1885, Tanganyika, Rwanda na Burundi zikawa nchi pamoja zilizowekwa chini ya himaya ya Ujerumani ambayo makao yake makuu yalikuwa Bagamoyo kuanzia mnamo mwaka 1886 hadi mwaka 1891 kabla ya kuhamishwa Dar es Salaam mnamo mwaka 1891 hadi mwaka 1819. Aidha, Bagamoyo ilikusanya wafanyabiashara kutoka mataifa mengi duniani wakiwemo waliotoka Uarabuni, Uajemi, India, China na Ulaya ambao walileta baadhi ya bidhaa mbalimbali kama vile nguo, majambia, silaha, sahani, vioo, shanga, viungo, vyakula pamoja na biashara nyinginezo. Wafanyabiashara hao walibadilishana bidhaa na wenyeji wao kwa kuchagua baadhi ya bidhaa zikiwemo pembe za ndovu, watumwa, madini, ngozi za wanyama, magamba ya kobe pamoja na miti ya mikoko. Katika mji huu kuna baadhi ya makumbusho mbalimbali ya kale kama vile magofu, misikiti, minyororo ya kufungia watumwa pamoja na mbuyu mkubwa na kisima cha maji kinachotumika kwa matumizi ya kuoga pamoja na kazi nyingine. Wakazi wengi katika mji huu wa Bagamoyo ni makabila mchanganyiko ya Kibantu, kabila kubwa la Wazaramo, lakini kuna makabila mengine kama vile Wakwere, Wazigua, Wadoe pamoja na makabila mengine ambayo yanaishi katika mji huo. Jina hili la Bagamoyo lina maana kuwa hapo zamani liliitwa Bwagamoyo kutokana na hapo zamani kulikuwa na biashara ya utumwa kule Zanzibar ikifanywa na masultani kutoka maskani ya Oman, ambapo watumwa walikuwa wanaletwa Bwagamoyo kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Zanzibar, lakini wapumzike wakifika Bwagamoyo. Wanafurahi, wanacheza, wanakula. Ndipo walikaja jina la Bwagamoyo wako, ilikuwa na maana kwamba tuliza moyo wako na sio Bagamoyo kama linavyoitwa hivi sasa. Na hiyo ndio historia nzuri na fupi ya mji wa Bagamoyo.